Bwana Yesu abariki sana. Sasa hebu ili tujue nafsi zetu zimetokea wapi, hebu tumwangalie Mungu kwanza. Sawa? Kwa sababu yeye Mungu ni wa kwanza, si ndio? Hebu tumwangalie Mungu. Mungu alianzaje, akaenda vipi mpaka kawaje Mungu wetu. Sawa? Alafu tukimwangalia Mungu ndio sisi tujiangalie sisi sasa. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Twende nyuma mwaka 57. Ndugu yangu naomba uwe sharp kidogo hapo. Mwaka 57. Mwaka 57 tarehe 16 mwezi wa 5 05/16. Mungu abariki sana. Mpaka 44.
Aya 44.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wangapi wanapenda kumjua Mungu wetu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anzia 43 anasema hivi. Yeah. Ndio.
Ndio.
You shall see me.
Utaniona.
You shall see me.
Mtaniona.
Now, if Christ has risen from the dead, and we are given the invitation and the scripture for that he promised that we mwaliko na maandiko, si ndio?
Sasa kama Kristo amefufuka kutoka kwa wafu.
Okay.
Amen.
We could see him that he will be the same yesterday, today and forever.
Tungeweza kumuona kwamba angekuwa ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Then would you desire to see him?
Je, mngekuwa na shauku ya kumuona?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele. Je, ungetamani kumuona leo pia?
Amen. Amen.
Would you?
Je, mngetamani?
Would you raise your hands?
Je, mngenyosha mikono yenu?
Will you every Christian believe?
Je,
Kila Mkristo angeamini?
Amen.
I would with my hands up.
Vyema. Vyema, nikiwa na mikono yangu iliyo juu ningependa kumuona.
I would love to see him. Wangapi wanapenda kuona Yesu?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kumwona kuzuri sana, hata sio kuona kwa macho, ni kupata ufunuo wake.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Huko ndio vizuri sana.
Amen.
I would love to see him. Well now, how can we see him?
Ningependa sasa hivi. Je, tunaweza kumuona vipi?
The way we can see him
Je, ndio jinsi tunavyoweza kumuona ni kwa neno lake.
is by his works. His works.
Ni.
Kwa kazi zake.
Amen.
Mungu akifanya kazi zake tunamuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema kama muamini basi, aminini basi kwa hizi kazi.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata nikwambie kuna mambo ambayo Mungu anafanya kwenye mkutano huyu ambao Mungu mtu hawezi kufanya.
Amina.
Kwa basi kama muamini, amini basi hata kwa kazi hizo. Sababu kazi zinamuonyesha Mungu. He is here in a spiritual body.
Yeye yuko hapa katika mwili wa kiroho.
You believe that?
Mnaamini hivyo?
Yuko hapa katika mwili wa kiroho.
Amen.
Kumbe kuna mwili wa kiroho.
Amen.
Sawa?
Amen.
A spiritual body called the Holy Spirit.
Mwili wa kiroho unaoitwa Roho Mtakatifu.
Kumbe Roho Mtakatifu ni mwili wa kiroho.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwili wa kiroho Mungu ni theofania ya Mungu.
Amen.
Na theofania ya Mungu inaonekana kama vile nguzo ya moto.
Amen. Amen.
Lakini pia ni mtu, na huyo huyo mtu ndio mwili wa neno.
Amen. Amen.
Na huyo mwili wa neno ndio Melkizedeki.
Amen. Amen. Amen.
He is in the form of the Holy Spirit.
Yeye yuko katika umbo la Roho Mtakatifu.
In the beginning, God was a spirit.
Hapo mwanzo Mungu alikuwa ni roho.
And all the fountain of God goodness
Na chemichemi zote za wema na
and the mercy, rehema, and power, and all the good things of love,
nguvu na mambo mema yote ya Mungu ya upendo,
God was the center of that fountain.
Mungu alikuwa ni chemichemi, ni kitovu cha hiyo chemichemi.
And then the Logos that went out of God.
Na ndipo Logos aliyetoka kwa Mungu.
Sikiliza, alikuwa Mungu kule mwanzo, kabla hata dunia haijaumbwa. Mungu alikuwa roho yule mkuu anaishi milele, ambaye hata kuelezea hatuwezi kuelezea. Alafu kutokea kwa huyo Mungu, Mungu akatokea Logos.
Amen.
Logos ilikuwa ni nini? Nabii anasema ilikuwa ni umbo la kwanza la Mungu ili aweze kuonekana kwa viumbe vyake.
Amen.
Kwa Mungu alijiumbia umbo lake ili aweze kuonekana.
Amen. Amen.
Kwa Mungu alijiumbia mwili wake wa mbinguni.
Amen.
Kwa mwili wa kwanza ni mwili wa theofania.
Amen. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
And God and the Logos that went out of God in the beginning become what we call a theophany.
Na Mungu na yule Logos aliyetoka kwa Mungu hapo mwanzo akawa kile tunachoita theofania.
Haleluya.
Amina.
Kwa Logos ni nguzo ya moto, kumbe ndio theofania.
Amen.
Na ndio mwili wa kwanza wa Mungu.
Amina.
Kwa Mungu mwenyewe alitoka hiyo hali akaingia kwenye mwili kwanza.
Amen. Amen.
Mwili gani? Wa theofania.
Amen. Amina.
Or a supernatural body.
Au mwili wa kiungu.
God is not just like the air,
Mungu yeye sio tu kama hewa,
but he is in your body.
lakini yeye yuko kwenye mwili.
Mungu sio hewa, yuko kwenye mwili mpaka sasa pamoja na wewe.
Amen.
Mungu ana mwili.
Amina. Amina na amina.
Watu wafikiri Mungu kwa sababu ni roho, nafikiri Mungu ni upepo. Ah, ni Mungu ni roho katika umbo la roho.
Amina.
Ile umbo la roho ni umbo la mwili. Theofania.
Amen. Amina. Amina.
Naelewa?
Amen. Amina.
Moja mchungaji mmoja anahubiri. Naona, kwa hiyo Mungu ni roho, hana umbo. Sahau. Mungu ana umbo, sio hapa. Mungu yuko katika mwili. Naelewa? Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ni mtu. Na mtu ana mili mingapi? Mitatu. Na Mungu ana mili mingapi? Mitatu. Kwa sababu ya hivyo Mungu ndio mtu wa kwanza. But God is not like the air, but he is in the body.
Lakini Mungu yeye sio kama hewa, lakini yuko kwenye mwili.
Moses see him pass
Musa alimuona, alimuona akipita na akasema
and said, it looked like the back of a man.
ilionekana kama mgongo wa mwanaume.
Huo mwili wa Mungu ulikuwa kama mgongo wa Ashura, kama vile mgongo wa Ellen G.
Amen. Ah ah.
White, kama vile mgongo wa Mariamu, kama mgongo wa mwanaume, kwa sababu Mungu ni mwanaume.
Ah ah. Ah ah. Mume ni mwanaume.
Haleluya! Na Mungu alipomuumba pacha wake kwa nani? Adamu.
Amen.
Mwanzo 1:26, Mungu alimuumba pacha wake, na pacha wake alikuwa ni mume na mke, lakini ni mwanaume.
Amen. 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 Amen.
Na Mungu alikuwa ni mume na mke, lakini ni mwanaume.
Amen. Ndio.
Haleluya! Sasa mume na mwanamke ndio kabisa. Wewe ulikuwa sehemu ya Mungu, wewe ndio mwanamke ulikuwa ndani ya Mungu. Sikiliza, ukipata Roho Mtakatifu unapata sehemu ya kike ya Mungu,
Amen. Yes.
na ndio maana unazaa, kwa sababu sehemu ya kike.
Amen. Ndio. Amen.
Unaweza ukashuhudia tukaamini unazaa.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Mwanamke ndio anazaa.
Amen. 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 Amen.
Haleluya! Haleluya! Yesu anasema mimi ni shina, nyinyi ni matawi, nyinyi ndio mnazaa matunda.
Amen.
Kwa sababu gani? Na roho ya kike.
Amen.
Ndio maana kwa bibi harusi, kwa sababu gani?
Ndio.
Una roho ya kike.
Amen.
Yeye ana roho ya kiume, wewe una roho ya kike.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanawake wa Yesu upo. Upo Yesu Kristo. Una roho ya kike ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Umeelewa sasa?
Amen.
Una roho ya kike. Yote nimeandika hapo. Sasa kwa sababu ya muda. Simesema mnaniamini? Na mimi najisikia vizuri mkiniamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Unapokea roho ya kike ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikiliza, sio roho mbili, ni roho moja, ile ina sehemu mbili.
Amen.
Ina masculine spirit,
Ina roho ya kiume, ina roho
masculine and the feminine.
ya misuli, amen, na ya kike.
Haleluya. Sijui naelewaje. Nani ambapo hamna nani hapa, brothers from Kenya maybe can may help us. Feminine and masculine, how do you call it? Feminine ya kike, masculine ya kiume. Okay. Sawa, sasa sikia. Eh? Sio maana tofauti, ni mmoja ila version tofauti.
Matoleo.
Mungu kabisa.
Amen.
Kwa Mungu yeye Yesu Kristo.
Amen.
Sawa, yeye ni version ya kiume.
Ye, amina. Ni toleo.
Wewe ni toleo la kike.
Amen. Amina.
Na nikwambie Mungu bila wewe hajakamilika.
Amen. Amina.
Kwa mwili wa kwanza wa Mungu ni upi? Wa theofania.
Amen. Amina.
Look like Moses said it.
Musa aliuona na akasema
And he said, looked like the part of a man.
ilionekana kama sehemu ya mgongo wa mwanaume na kadhalika.
And so forth. And then that same theophany
Na kisha hiyo theofania hiyo hiyo
was made flesh.
ikafanyika mwili.
Aha.
Amina.
Kumbe anasema naye neno akafanyika mwili na theofania ikafanyika mwili.
Akafanyika mwili.
Maana yake nini?
Amen.
Mungu akatoka katika mwili wa theofania akaingia katika mwili wa nyama, flesh, mwili wa nani?
Akaingia mwili wa nyama.
Wa nyama. Kwa hiyo kuna swali moja, mwili wa nyama ni wangapi?
Amen. Amen. Amen.
Akasulubiwa, akateswa, akafa, alipozikwa, akafufuka. Katika siku ya unyakuo akaingia kwenye mwili wangapi? Mpaka leo yuko kwenye mwili wa tatu. Ndio mtu wa kwanza kuwa kwenye mwili wa tatu. Basi bariki sana.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amen.
Yuko kwenye mwili wangapi? Wa tatu.
Amen.
Sasa sisi tumeingia kwenye mwili wangapi? Wa pili, kabla ya wa kwanza. Kumbe wa kwanza upo, na Biblia inasema tuliuvuka ule tukaingia kwenye mwili wangapi? Wa pili, wa nyama. Na ndio maana nikikwambia kwamba ulikuwa sehemu fulani hukumbuki. Kwa sababu gani? Hukufanikiwa kuingia kwenye mwili. Sawa? Mungu abariki sana. Sasa hili jambo hili hapa. Mungu mwenyewe ni nafsi. Nisomee sura Amos 6:8. Mtu akaaka ambaye yuko chapa maandiko, sio mtu anaenda kwenye aliyomo. Mimi sipendi mtu aliyomo kila saa aliyomo. Nenda Amos haraka haraka fast 6:8. Mungu abariki sana. Mpe mic mtu yote asome 6:8. Amos 6:8. Ndio, mkipize mic.
Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake. Basi kaka ndugu, Mungu ana nafsi kumbe. Na sio nafsi moja, nafsi wewe ambaye unasema Mungu ana nafsi tatu umerogwa. Mungu ana nafsi moja, na hiyo nafsi moja inaweza ikaa katika miili mitatu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa sikiliza mpendwa, sasa vizuri, itakusaidia. Itakusaidia sana ila hapa jambo. Sawa? Mungu sasa kwanza alitoka katika hiyo hali ambayo sisi hatuifahamu, sawa? Anaitwa tu ile wa milele, anayekaa mahali pote, amejaza anga lote, si anga gani, hata sijui anga gani. Huyo Mungu ndio akajifanyizia umbo la kwanza, mwili wake, ili aweze kuonekana. Mungu abariki sana. Alipokuwa na ule mwili ndio akasema okay, anasema alikuwa na mikono na miguu. Yuko peke yake hapo sasa. Hapo ndipo akaitwa mwili, akaitwa neno. Hapo ndio akawa neno sasa. Sawa? Na hapo ndio alikuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa Roho Mtakatifu ni theofania ya Mungu pia. Na hapo tunasikia Mungu anasema hivi, Mungu akajizalia mwanaye. Yule ndio mwana wa Mungu sasa. Kwa sababu gani? Ndio umbo la kwanza Mungu alileta. Sawa? Mungu abariki sana. Kwa yule pale ndio mwana wa Mungu, tena wa kuzaliwa. Kwa sababu mwana wa Mungu si kwamba ni Mungu wa pili. Ni Mungu katika mwili. Katika mwili gani? Mwili wa kimbinguni. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye. Mwanaye hapo ni yeye mwenyewe. Haleluya. Mungu alimtoa mwanaye. Mwanaye gani? Yeye mwenyewe ndiye mwana wa Mungu. Mungu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa sikiliza. Mmesema mtaniamini. Si kweli? Tumeapishana, si ndio? Mmesema mtaniamini. Sasa kusema wote. Mungu abariki sana. Sasa sikia, Mungu ana sehemu hizi. Hapo Mungu akawa sehemu mbili. Ambayo hiyo sehemu pia kwa ujumbe wa the death of Jesus Christ, uungu wa Yesu Kristo.
Mungu wa Yesu Kristo.
Na pia sema pia Adamu pia naye alifanya hivyo hivyo. Na Adamu akawa sehemu mbili. Mungu abariki sana.
Amen.
Sehemu ya kwanza. Mungu abariki sana. Mungu aliumba mwili. Huo ndio mwili wa Mungu. Na ulikuwa mwili kama mwanaume.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Huu mwili wa kufania. Sawa? Mungu akajitoa katika hiyo hali aliyokuwa nayo ya roho asiyoonekana, akaingia ndani ya hili neno. Oh, huyu mtu Anaitwa mwana wa Mungu.
Amina.
Sawa?
Amen.
Lakini ni Mungu anayeonekana sasa.
Amen.
Kabla ya hapo alikuwa Mungu ambaye hatuwezi kumuona wala hatuwezi kumjua. Kwa akiwa hivi hapo anaitwa hapo mwanzo. Kwa mwanzo ulianza kwa Mungu kwa hivi. Haleluya. Haleluya. Kwa sikiliza, hapa Mungu akawa sehemu hizi mbili, sehemu inayoonekana na sehemu isiyoonekana. Sehemu inayoonekana ni huu mwili. Huu mwili ni kwa unamtangaza Mungu asiyeonekana. Na anasema hivi, Mungu alifanya hivyo ili viumbe viweze kujua vile Mungu anavyoonekana. Aweze kujifunua kwa viumbe vyake. Asingeweza kujifunua katika ile hali ambayo alikuwa nayo kabla ya hapo. Na alipokuwa hivi ndipo Mungu akaanza kuumba. Unasikia watu wanasema Mungu aliumba vitu vyote kwa kutumia mwanae. Mwanae gani? Ndio huyo sasa. Na sio huyo mwanae fulani, ni yeye mwenyewe katika umbo. Ili kusema hapo mwanzo Mungu alijiumbia umbo lake. Na ile umbo ilikuwa umbo la neno. Mungu abariki sana.
Amen.
Akawa hivi mwanadamu. Mungu. Mungu abariki sana.
Amen.
Akaumba wanyama, akaumba kila kitu, akaumba mambo yote. Yesu abariki sana. Baadaye akasema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Hapo ndipo akamuumba mtu mwingine anayefanana na yeye. Kwa akawa hawa. Si ni kweli? Amina. Huyo mtu alimuumba afanane na yeye. Mungu abariki sana. Amina. Na nilifundisha kuhusu huko Mafinga pale, nikamwambia Mungu aliposema tumfanye mtu hakuwa anazungumza na malaika. Kwa sababu nikwambie, ningetoja kuongelea hapo kuhusu nafsi zetu zilipotokea. Hata malaika wote walitukuta sisi. Sisi tulikuwepo. Nimeshakwambia sisi ni nini? Sisi ni nafsi. Usichanganye mafaili. Nazungumzia nini hapa? Sawa? Sawa? Mungu akawa na pacha wake. Si ni kweli? Ah. Si ni kweli? Sasa ukiumba kitu ambacho kinafanana na wewe, sasa ni pacha wako sasa. Si ni kweli? Baadaye Mungu akamtoa huyu mwanae akamweka kwenye mwili wa nani? Wa nyama. Hii ni Mwanzo 2:7, si ndio? Si ndio? Amina. Sasa huyu ni Mungu, tupige mstari hapa. Mungu yeye amekaa huko. Huyu mwanadamu. Mwanadamu huyu mwili wake wa kwanza huu. Sawa? Baadaye akaja Mungu akamweka katika mwili huu wa nyama. Hapa ni Mwanzo 1:26, hapa ni Mwanzo 2 mstari wa 7. Sawa? Mwanadamu alipokuwa katika mwili huu ndipo alipoanguka. Ikabidi Mungu naye sasa. Mungu yuko katika mwili gani? Mwili wa theofania. Mungu naye akaja akazaliwa duniani. Akawa mwili kama huu na yeye. Sawa?
Amen.
Akawa ni mwanadamu duniani mwenye mwili wa nyama. Sasa sikiliza, Mungu na Adamu walienda sawa vizuri. Sawa? Adamu alianza katika mwili wa theofania, akaja katika mwili wa nyama. Sawa? Mungu naye mwili wa theofania akaja katika mwili wa nyama. Si ni kweli? Si ni kweli wapendwa? Sisi sasa sisi tulitoka tu sehemu fulani huko, tukuja tukazaliwa katika mwili huu. Tukaruka huu mwili. Huu mwili tayari upo. Tumeuvuka. Mungu abariki sana. Na Mungu aliumba miili yote ya theofania ya watakatifu wote. Aliumba miili yao ambayo wangetakiwa waingie. Mungu abariki sana. Alitakiwa waingie kwanza, alafu ndio waje kwenye miili ya nyama. Sasa wangefanya hivyo kama Adamu asingeanguka. Kwa kuwa alianguka, ilibidi atulete katika njia iliyopotoka. Mungu abariki sana.
Haleluya.
Amina wapendwa. Sasa sikiliza. Mungu ni nini? Ni roho, si ndio? Lakini pia Mungu ana nafsi. Roho sio kai wale ni ana nafsi. Sawa? Lakini nafsi hiyo Mungu aliweka kwenye mwili, ambao mwili ndio mwili wa neno. Si ni kweli? Sasa na Mungu naye alitufanyia sisi hivyo hivyo. Mungu Sana. Sasa tusome nafsi zetu zitokee wapi? 53 0608. Athari, elimu juu ya pepo, miliki ya kimwili, paragrafu ya 27.